NTV Adhuhuri. Mapendekezo ya Hazina ya Kitaifa yanayolenga kuongeza ushuru kwa bidhaa za ngano kama vile mkate yanakumbwa na pingamizi kali kutoka kwa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu serikali akisema imeonyesha Wakenya waliowachagua kisogo huku gharama ya maisha ikiwalemea. Akiwajibu wapinzani, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amedai mswada wa fedha wa mwaka 2024 ni mapendekezo tu ambayo yanaweza kubadilishwa. Laban Shaban anaarifu.
Sawa na mswada wa fedha wa mwaka 2023, mswada mpya wa mwaka 2024 uliopendekezwa na Hazina ya Kitaifa umekumbwa na vizingiti kutoka kwa viongozi wa upinzani, serikali ikilaumiwa kwa kuzidisha gharama ya maisha. Katika mswada mpya, bei ya mkate itapanda hadi shilingi 70 kufuatia pendekezo la kodi ya nyongeza ya thamani ya asilimia 16. Cheche kali kwa serikali imeshika moto, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema serikali haijali wananchi.
Finance Bill 2024, yaani sasa msimu unaokuja wameongeza ushuru wa 10% beyond what they already said. Na walisema ni serikali ya bodaboda.
Na Biblia inasema kwa vile hakuna mzazi ambaye mwanaye anamwomba mkate na umpe nini? Mawe. Lakini serikali sasa inatunyima mkate na imetupa mawe, inaita nini? Mbolea.
Katika mapendekezo hayo, bei ya vileo kama bia inatarajiwa kushuka huku ushuru ukipunguzwa kutoka shilingi 253 hadi shilingi 142 kwa lita, huku bei ya pombe kali ikitarajiwa kuongezeka kama ushuru utapanda kutoka shilingi 253 hadi shilingi 356. Serikali inaongeza msururu wa ushuru ili kukidhi mahitaji makubwa ya kuwezesha miradi ya maendeleo. Serikali ya kaunti ya Machakos imeibua hofu kuwa huenda ikapoteza wawekezaji kutokana na kuidhinishwa kwa mswada huu wa fedha. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amemrai Rais William Ruto kuangazia upya mpango huu.
Those are the hustlers. Hao ni wale watu wa huku chini. Sasa tukianza kuongeza hizo kodi zote, watu wetu wataenda wapi? Mimi kama gavana wa Machakos, kutoka nianze nikuwe gavana, hata siwezi kuongeza kodi, siwezi, because huko juu ikiongezwa na huku chini nikiongeza, watu wangu watakufa.
Watoto wetu wanaenda shule. Kuna watoto wanachukuliwa kila siku kupelekwa shuleni, jioni wanachukuliwa. Sasa yule hustler wa chini, wale watu wa chini ambao they woke up at 6 kwenda kutupigia kura, ikiwa ndio wanasaidika pakubwa na bodaboda, alafu unakuja unaongeza, where do you leave the country? Number two, on taxation. Hizi simu zetu za rununu, kodi imeenda juu, hata kutuma pesa imeenda juu. Hao si matajiri wanatumia simu, simu hizi zile nyingi zinatumiwa na wananchi wa Kenya.
Pingamizi za mswada huu wa fedha zikichacha, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema haya ni mapendekezo ambayo yanaweza kubadilishwa kuendana na maoni ya umma na washikadau mbalimbali.
Yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the finance bill to become a finance act, all Kenyans' voices will be heard. And I want to assure the Kenyan people, this government is not hell-bent on overtaxing Kenyans.
Isitoshe, wamiliki wa magari watabebeshwa zigo jingine la ushuru wakati ya shilingi 5,000 na 100,000, mswada mpya unapolenga kuanzisha kodi ya asilimia 2.5 ya thamani ya gari kwa mwaka. Mapendekezo haya mapya ya kufadhili bajeti yanajiri huku Wakenya wakilemewa na gharama ya juu ya maisha kutokana na kuidhinishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023. Laban Shaban, NTV.